Ya roho ya uzima
Ule ulio katika Kristo Yesu
ile iliyo katika Kristo Yesu imeniacha huru
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ile dhambi ambayo imekaa leo katika roho nyingi za wanadamu, wanaposema kwamba Yesu ni Bwana, lakini dhambi imezidi kuwatawala, dhambi imezidi kusimama upande wao, dhambi imezidi kuwameza, dhambi imezidi kuwamaliza. Lakini tazama, Paulo anasema kwamba imeniwacha nikiwa huru, imeniwacha nikiwa huru. Yani uko mbali na zile dhambi ambazo ziliua maanti zako, zimeua baba zako, zimeua mama yako, zimeua babu, zimeua shosho. Hiyo dhambi haimo katika roho yako. Yani ni ile roho ambayo inatamani kutengenezwa, ile roho ambayo inatamani kuhubiriwa, ile roho ambayo inatamani kumtumikia Kristo. It is very powerful. Akasema kwamba imeniacha nikiwa huru, maana dhambi haimo ndani mwangu, maana dhambi haimo katika kanisa, dhambi haimo katika watakatifu. Yani watakatifu wamejilinda, watakatifu wamekaa mbali na dhambi, wanatamani kumtumikia Mungu wao, wanatamani kumwona Yesu akibariki ndoa zao, akisimama pamoja na maisha yao, akisimama na familia zao. Yani dhambi haimo katika kanisa, na dhambi ndio inafanya leo wanadamu wanateseka, wanaombewa, wanalia, wanateseka kwa sababu bado wanakubaliana dhambi. Lakini maandiko inasema kwamba basi wale walio wa Kristo, dhambi na hukumu haiko juu yao, haiko juu yao. Yani hao watu kuna jinsi vile Bwana amezidi kuwapigania na kuwatetea na kuandaa kanisa lake sawasawa, kulipigania na kuliongoza na kumtumikia Yesu vilivyo katika ndani ya roho zao. In the mighty name of Jesus. Hakuna dhambi iliyomo katika kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa sio lile jengo. Hakuna dhambi iliyomo, maana tumewachwa tukiwa huru. Mtu aseme amen. Hakuna roho ya dhambi itakayekaa ndani ya Kristo. Yesu akikaa ndani mwako, Yesu akikaa ndani mwako, hakuna dhambi itapenya na iingie.